Ni siku nyingine tena ambayo tunaangazia mambo kadhaa katika mitandao ya kijamii, ambapo muda huu tuelekee katika ukurasa wa Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza, ambaye kutokana na kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, na baadhi ya watu kusherehekea ama kushangilia ama kufurahia kifo chake, ameandika mambo kadhaa katika ukurasa wake wa Facebook akisema, uchuro wa taifa, tuzinduke. Anasema, nianze kwa kutoa salamu zangu za pole kwa familia ya hayati Job Ndugai, pole kwa ofisi nzima ya bunge kupitia katibu wa bunge, pole kwa Mheshimiwa Rais, pole zaidi kwa taifa letu kutokana na msiba huu. Kuna kitu kisicho cha kawaida katika taifa letu, dalili zake ni hizi. Moja, akifa mwanasiasa kutoka chama tawala, watu wanashangilia na kukejeli. Pili, akifa kiongozi wa kitaifa au jamaa yake, watu wanashangilia. Tatu, watumishi wa serikali kutoka idara fulani fulani hivi zinazogusa masuala ya haki za watu wakipata janga lolote, watu wanashangilia. Nne, watu wasio serikalini au kwenye siasa lakini wana ukaribu na wanasiasa na viongozi wa serikali wakipata majanga au misiba, watu wanashangilia. Tano, viongozi wa dini wa ukweli na wa uongo, Mungu ajua, wakiwatabiria mabaya wanasiasa wanaaminika, wakiwatabiria mazuri wanatukanwa. Mungu amemilikishwa kwa watu wenye chuki dhidi ya viongozi. Huu ni uchuro wa taifa, haukubariki. Kwa nini tumefika hapa? Askofu Bagonza anasema a, mifumo ya utoaji haki katika taifa imefunikwa na giza linalokatisha tamaa wanyonge. Kimbilio lao limekuwa ni Mungu wa visasi. Shida zimewasahaulisha Mungu wa upendo. B, watu maskini na wanyonge wana hasira inayogeuka kuwa ukatili. Wanajiona yatima wasio na mtetezi. Adui yao mkuu sio umaskini, ujinga na maradhi, bali watawala, rafiki za watawala na ndugu wa watawala. Ukisikia wanasema wao wana fedha, sisi tuna Mungu, elewa huyo Mungu ni silaha ya kuwaua watawala. Tuzinduke. Askofu Bagonza anasema si tulifuta ukabila, udini, ueneo na ubaguzi wa rangi bila kushtuka au kukubali kushtuliwa. Tumeunda matabaka mawili makubwa, watawala na watawaliwa. Moja lina uhakika wa kuishi na kutawala, jingine halina uhakika wa kuishi, kutawala, ajira na usalama. Askofu Bagonza anasema ndani ya matabaka haya yameibuka matabaka mengine madogo madogo yanayogombania makombo. Tabaka moja linasema utanifanya nini, na jingine linasema namwachia Mungu. Kutokana na kiwango cha uchuro wa taifa tulichofikia, hakuna mtu au kundi lililo salama. Mkosoaji, chawa na vilazia vyao hawako salama. Askofu Bagonza anasema ghadhabu ya watu maskini inawaka vifuani, huku viburi na jeuri ya wenye madaraka ikitamalaki. Tushtuke. Askofu Bagonza anamaliza kwa kusema tusipuuze wito wa kurudi mezani, tuhakikishe mjadala wa kitaifa, hakuna hekima iliyochelewa. Hili ni andiko la Askofu Bagonza, na baadhi ya wasomaji wake akiwemo Ziara Kachali anasema msiba wa taifa ulikuwa ni wa hayati Magufuli, wengine sasa hivi ni sherehe tu, ndo maana anaitwa mwenda zake, ila alichotuachia taifa Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Kuna mtu aliwahi kulihutubia taifa kwamba kifo ni kifo tu, hivyo watu msizuie taharuki mitandaoni. Mwingine anajiita Kadabla Jes Kali anasema Spika Job Ndugai, ukishirikiana na Rais Magufuli mlitesa sana wapinzani. Mbunge wako Tundu Lissu Alipigwa risasi katikati ya vipindi vya bunge, tena mchana kweupe. Bunge likachunguza tukio lile, lakini wewe ukazuia ripoti ile isisomwe bungeni, ukazuia Lissu asitibiwe na bunge. Magufuli alikuambia wewe washughulikie ndani ya bunge, yeye atawashughulikia nje ya bunge. Ukampora Lissu bunge wake. Alianza Magufuli kufa, leo umefata wewe kufa, lakini Tundu Lissu bado ni mzima wa afya kabisa. Hata hawa wanaotaka kumnyongea Lissu gizani, wao watakufa, Lissu atabaki. Mungu ni mkali sana. Nyie Lissu anamshuhudia watesi wake wakipukutika mmoja mmoja. Mungu analo kusudi na Lissu. Sauti ya Watanzania anasema aliyetufikisha hapa ni CCM. Wanatekwa watu na kuuawa, ila mkuu anasema ni vidrama serious. Halafu tunategemea jamaa wa marafiki wa marehemu waje kuhuzunika pale CCM inapokumbwa na majanga. Aliyetufikisha hapa nadhani ni yule baada ya kifo cha mzee Kibao alisema kifo kimoja kinaleta taharuki, na kamalizia kwa kusema kifo ni kifo. Tumeondoa matabaka ya ukabila, udini, ueneo, tumeleta matabaka mawili ya watawala na watawaliwa. Watawala wana uhakika na kila wanachokitaka, watawaliwa hawana uhakika na chochote, na vilio vyao wanasema wanamwachia Mungu. Hivyo chuki hii wanaijibu kwa kushangilia matatizo yanayopata watawala na ndugu zao. So sad, ila ndipo tulipofikia. Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza. Leteme Lekimboipoi anasema hekima kama hizi hazikubaliki na watawala. Sikio la kufa hushupaza shingo mpaka anguko. Jovin John anasema kuna msiba na usikilizia hapa, aisee, itakuwa vibe la dunia. Moses Olotu anasema hadi watawala na wenye vyeo watakapojirekebisha, haiwezekani auliwe raia asiyekuwa na hatia anaibuka kiongozi mkuu. Hayo maoni ya Moses. Leonard Nyankomo anasema msiba wa taifa ulikuwa Mwalimu Nyerere. Gadi John Mbajo anasema Mungu ni Mungu wa upendo, lakini ni kali sana pia. Mungu anaokoa na kuangamiza pia. Mungu ni mpole lakini ana hasira pia. Mungu anasamehe lakini ni wa visasi pia. Tusimkariri Mungu wa aina moja au katika upande mmoja. Mpapa Mbuma anasema kiukweli bado hapajaguswa panapostahili ili wenye mamlaka washtuke, lakini Mungu hamtupi mja wake. Viburi wanavyojijengea watawala ni fumbo la chuki inalojengeka kwa watawaliwa. Victor Rushaka Rushaka anasema mama alisema. Bernard Nyangena anasema wamewateka watoto wetu. Rukamwa Rwekiza anasema kifo ni kifo tu, mtu mmoja tu kibao. Ndugai mnaleta taharuki mitandaoni. Genesis Genesis anasema mzee, utaambiwa tulia madhabahuni, heshimu sheria za nchi na usajili wa kanisa lako, hubiri habari za mbinguni tu, tena acha kuzua taharuki, usichanganye dini na siasa wala wanasiasa. Kalikawe Lwakalinda Bagonza wakishupaza shingo ndo haya yanatokea. Gift Class anasema nakala kwa dash dash aione kwenye jarada kwa utendaji. Babu Lusigaziki anasema inasikitisha kuona kusikia kuwa kuna watu wanashangilia kifo cha mtu. Tusijisahaulishe, wote tutaonja mauti. Kukaa mezani tumechelewa, ila kwenye ilani ya watawala 2025-30 hilo jambo limewekwa, tuwe na subira. Mikumi Mpya anasema asante dokta, nchi inazidi kupasuka na viongozi wenye viburi wanafikiri wako salama, na hata hiyo miundo mbinu waliojenga inaweza iharibiwa na walipa kodi kwa dakika sifuri na regasi yao kupotea. Hakuna chama miliki cha nchi hii. Godfrey Shirima anasema nimeshtushwa na watu kushangilia kifo cha Ndugai.